Wako Dar es Salaam Yanga African wao wameweza kupata tiketi ya kufuzu hatua ya robo fainali. Waliweza kupata ushindi dhidi ya CR Belouizdad weekend hii iliyopita. Una nini cha kusema? Tuanze kwenye mchezo wenyewe, uliwatazama wananchi?
Sikupata bahati ya kuwatazama.
Twende.
Sikupata bahati ya kuwatazama. Na siku zote mimi najua mechi za kiujanja ujanja usipoteze muda wangu kwenda kuzitazama.
Janja tena.
Lakini wakati unazungumza hapo mwandishi, kuna jambo moja umelisahau. Umesema Dar es Salaam Young Africans wamefuzu robo finali. Lakini neno mbona kwa mara ya kwanza umelisahau?
Basi kwa mara ya kwanza wamefuzu robo fainali.
Kwa sababu ili neno sio wewe. Nenda kwenye story, kwenye ukurasa wa Kafu.
Umelisema hivi.
Wamesema
Kwa mara ya kwanza.
first, wamesema Kafu. Kwa nini mwandishi unauma meno kusema kwa mara ya kwanza Dar es Salaam Young Africans wanafaulu? Tena ukiweka kwa mara ya kwanza, anzia mwanzo toka 1936 kwa historia zao wenyewe 36 35 mpaka 2024 kwa mara ya kwanza. Sikiliza mambo unavyoweka mimi sawa sawa sasa. Kwa mara ya kwanza Dar es Salaam Young Africans anakwenda kufuzu kwenye robo finali. Wache wafurahie.
Wache
Wache wafurahie. Wache watembee kichwa chini miguu juu. Na Waswahili siku zote wanasema kipimo cha mwanadamu aliyekuwa kwenye maisha ya hali ya chini, ngoja Mungu ampe pesa ujue uwezo wake ukoje wa kufikiri.
tajua tabia yake.
Atamaliza maneno, ataruka kila kitu. Lakini tuwaambie watani, karibuni kwenye robo finali klabu bingwa barani Afrika.
Lakini unasema kwamba boli nalo pia lilitembea.
Hata sisi wakati inafaulu inatembea, wao kwa mara ya kwanza, sikiliza vizuri hapa, wanafaulu wanamfunga mtu goli 4 robo finali ya klabu bingwa barani. Simba kwa mara ya mwisho anafaulu robo finali klabu bingwa barani Afrika, anamfunga mtu goli 7. Tena timu ya pili 12 kwa ubora kwenye bara la Afrika Horoya. Kweli sio kweli?
Lakini ukitazama tu uwezo wa Belouizdad na Horoya ni nchi mbili tofauti.
Ni nchi mbili tofauti. Na unapokwenda kuzungumzia klabu bingwa, uende kuzungumzia nchi moja, unakwenda kuzungumzia mataifa 54.
Ardhi na mbingu. Maana yangu ni kwamba uwezo wao wa timu kama timu ni ardhi na mbingu.
Aniyesema haya maneno ni wewe au shirikisho la mpira wa miguu? Sasa twende kwenye lenki za shirikisho la mpira wa miguu, twende tukaangalie ni kweli Belouizdad na Horoya ni mbingu na ardhi. Mimi nimetoa ushahidi ambao hauna mashaka kwenye lenki. Wakati anafungwa goli 7 ni timu ya 12 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika, kwenye timu 810. Horoya
Belouizdad pia.
kamtafute, sio kama utamuona huko. Sio maana vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo wao kama walishinda goli 4 wanafuzu robo finali, sisi kwa mara ya mwisho tulifunga mtu goli 7. Shida inayokuja hapa ni dhambi ya ubaguzi, wanasema mmemfunga Mwarabu. Kwani katika mashindano anashiriki Mwarabu klabu bingwa barani Afrika? Yaani ukimfunga Mwarabu ndio haki, ukimfunga Horoya sio haki. Na nimesema, ndio maana nimesema ukitaka kupima uwezo wa kufikiri wa mwanadamu mwenye hali ya chini, subiri apate.
Ndio navyosema hivi. Tutajua tabia.
Atasahau kila jambo. Na utajua nini? Tabia yake. Lakini waambie tu sisi na haya wanaona wao kwa mara ya kwanza ndio maisha ya robo final club bingwa barani Afrika ambao sisi tuko miaka 4. Unajua nikupe hadithi moja. Samahani kidogo. Katika maswahaba waliopewa nafasi ya kuongea na Mungu ni Nabii Musa peke yake.
Kabisa.
Siku moja Nabii Musa katika kutembea kwake alimkuta shetani amekaa kwenye mti anapunga ubaridi, upepo unampepea. Nabii Musa anamuuliza, vipi shetani, mbona umetulia katika upepo? Anasema sijawahi kuona upepo ndo kama hivi, pepo itakuwaje?
Upepo?
Utakuwaje? Utamu wake. Shetani anamwambia nani? Nabii Musa. Anamwambia nenda kaniombee kwa Mungu wako. Anisemee mabaya yote nilofanya, kumbe upepo mtamu. Sasa upepo hivi na mimi pepo naitaka.
Tafsiri yake ni nini?
Nabii Musa kupeleka salamu, Mungu anamwambia akitaka muabudu Adamu. Shetani anamwambia mimi siwezi kumwabudu Adamu mpaka dunia ishe. Shetani anaondoka kwenye mti anakwenda kupambana na jua lake. Nitaka kuonyesha utamu wa robo finali. Sisi hawa waliitwa mwaka robo. Ndio jina letu wametupa hawa.
Mwaka robo.
Sasa nendeni mkaulize mwaka robo ule waliotupa. Walikuwa wanatubeza, walikuwa wanatusifia.
Tafsiri yao ni imekuwa ni mazoea yenyewe kuingia robo finali, na ndio maana mkapewa jina la mwaka robo.
Sasa kama tumepewa na tafsiri yetu sisi robo finali, mwenyeji nani?
Zimekuwa nyingi sana robo.
Robo finali mwenyeji nani kati ya Simba na Yanga?
Ni Simba.
Nani anatakiwa ajifunze kwa mwenziwe?
Yanga inabidi ajifunze kwa Simba.
Sasa nendeni mkawaambie sisi ndio wazoefu karibia. Tutawaambia hapa sitting room, hapa dining room, friji liko hapa, sisi wazoefu. Tena kizuri zaidi, Ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kazi tuliofanya taifa limepata faida.
Imepata
Imeingiza timu 4 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
kabisa
Klabu bingwa 2, shirikisho 2. Hiyo ndio kazi iliyokuwa inafanywa na Simba Sports.
ya wekundu wa Msimbazi Simba
Hatufanyi kazi kwa niaba tu ya Simba, tunafanya kazi kwa niaba ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kabisa.
Hawa walichofanya ni ushamba. Mbona umetikisika kidogo inki hapo? Mbona unaona kama kichwa kimeyumba yumba hapo?
Wanafanya ushamba.
Ushamba. Na si ushamba tu, tusiwalaumu. Ni vitu ambavyo mshamba vikitokea kwa mara ya kwanza lazima ujidai mtani. Mimi 1983 babangu alininunulia shati.
Ukatamba nao
Wakati ule la mtumba, ukivaa mikono humu inaziba yote. Lete tukunyoshe pasi nikaona watanichelewesha hawa. Lete tukapunguze kwa fundi nikaona hawa watanichelewesha fundi na nguo nyingi.
wataongoza
Kwa ushamba niko nao nikatinga nikatembea nini?
huko
Yote kwa sababu mara ya kwanza ni ushamba.
kitu kipya.
Na ili ukitaka kuhakikisha huu ni ushamba, kamtafuta Ali Kamwe kwa hospitali, tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, arudi tena uswahilini aje kupambana na timu yake.
Hapo hapo umenikumbusha kitu kidogo Bwana Kisugu. Baada ya matokeo ya Yanga ambayo kupata siku ya weekend hii Jumamosi, afisa habari wa klabu ya Yanga umeligusa hapo sasa hivi, ameweza kuzimia kwa sababu ya furaha ambayo aliyoweza kukutana nayo. Unadhani hii kutokana na uchanga wake aliyokuwa nao michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ama nini ambacho kimeweza kumsukuma kuwa katika hali kama hili?
Kwanza kabla sijajibu swali lako, tumuombee sana ndugu yetu Ali. Mungu aendelee kumpa afya njema, aimarike, arudi katika majukumu yake. Kuna kucharulana Simba na Yanga, kuna utani Simba na Yanga, lakini kuna muda lazima tusimame katika wasilia. Sisi kama binadamu tunaishi pamoja. Hali kama ile ikimtokea mwanadamu mwenzako, unatakiwa usimamie, uendelee kumwombea Mwenyezi Mungu. Nikwambie ukweli tu. Mimi baada ya kusikia nilikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Nilichukua muda mrefu sana kumwombea ndugu yangu Ali Kamwe kwa Mwenyezi Mungu. Lakini inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu, kuanzia jana jioni mpaka leo asubuhi nikipita katika mitandao anaonekana kwamba afya yake inazidi kuimarika.
Kuimarika.
Lakini niseme ni uchanga. Lakini pili ni ushamba.
Umemsifia na sasa unamponda. Umemsifia na sasa hivi umemponda. Ni mchanga.
Brother, ukitaka kujua raha za robo finali ukiwa msemaji unaisemea timu ambayo imefika robo finali, nenda kamuulize Ahmed Ally.
Ya robo finali. Anajua.
Nenda kamuulize Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Tunaposema kwamba hili semaji la kafu, ndio tulikuwa tunamaanisha hiki.
Ana ukomavu. Tafsiri yake si?
Si umeelewa vizuri? Tunaposema kwamba hili semaji la kafu, haya ndio maisha yake. Hata kuna bwana mdogo mmoja Ali, yeye hajazoea kaona mzigo mzito, kapoteza network.
Uwezo wake mdogo wa kuvumilia. Akifika nusu itakuwaje?
Moja. We Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tutaona mengi mwaka huu. Unajua wakati unaniuliza inki hapa nimeingia swali kichwani. Kuna yani kumbukumbu imeingia kichwani. Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Mwinjuma Muumini aliwahi kuimba. Mgumba sasa amezaa. Tena kwa fujo watoto tatu.
Mgumba sasa watatu.
Wawili warembo kama mama yao.
Mwingine kafanya mabaya.
Mmoja dume kafana mama yake. Mwinjuma hakuimba kwa sababu ya kuburudisha tu watu, lakini aliimba kwa sababu ya kufundisha watu.
Anamaanisha
Ndio hiki ambacho kinatokea kwa Dar es Salaam Young Africans.
Mgumba sasa amezaa. Ameni Yanga ama?
Ndio. Sasa hivi watu wa Yanga wanakaa wanasema Simba wajifunze kwetu.
Kwa kipi?
Ndio unajiuliza kwa kipi? Sisi ndio timu ya kwanza kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika 1974. Hakuna mwana Yanga yote duniani anaweza kubisha.
Ndio.
Sisi ndio timu ya kwanza kwenye mashindano shirikisho wakati wanaitwa Bilwa, ndio timu ya kwanza kucheza fainali kutoka kwenye nchi. Sisi ndio timu ya kwanza kwenye nchi kwenda robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana nenda kwenye ukurasa wa CAF wanasema the first Dar es Salaam Young Africans.
Kuingia robo finali
Unaingiaje robo fainali kwa pesa pesa? Toka 36 24 wamekomaa.
ni kazi ngumu. Wamevumilia mengi.
Mimi nasema muda si mrefu tutaona watatembea vichwa chini miguu juu kwa kushangilia.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nataka nikwambie hawa Kwa hiki ambacho nilichokifanya mpaka dunia ishe, mimi siwezi kukaa kwa support wala kuambia hongera. Kwanza ukitaka mimi niwaambie hongera, waanze wao, tupe hongera ambao mara 4 mfululizo.
Mfululizo. Simba hiyo.
Na ukitaka kujua ubora mara 4 mfululizo, na ndio maana sisi huwezi ukahesabu vilabu 9 bora kwenye bara la Afrika, sisi ukakosa. Tumechukua kikombe.
Hapana.
Na ndio maana ngakupa hadithi ile ya shetani
Labda Musa.
na Nabii Musa. Leo shetani alipoona upepo mzuri na wao leo anaiona robo nzuri. Wakati akipita mita mwaka robo, mwaka robo, nyinyi robo tu. Sasa wao wanachoshangilia nini?
Wamefika robo.
Ushamba hawa, mashamba.
Ulimbukeni.
Sisi robo tumeshazoea. Kwa nini nilichosema? Niwaombe sana wana Simba. Twendeni Jumamosi tukapate burudani. Twendeni Jumamosi tukashuhudie kwa mara nyingine Simba Sports anakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Twendeni tukaonyesha ubora wetu katika bara la Afrika. Tulipoambiwa kwamba sisi mashabiki bora ndio mashabiki pekee kwenye bara la Afrika tunatunzwa kwa ubora wetu. Tiketi tayari ziko mitaani, ziko kwenye mitandao mbalimbali. Niwaombe mashabiki wa Simba wakachukue tiketi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisupport timu yetu Jumamosi.
Tumalize na hili Kisugu. Mchezo wa juzi wa Yanga Pacome Zouzoua ilikuwa ni siku ya Pacome Day. Kumekuwa na sintofahamu. Wengi sasa hivi washaingia katika ushindani mkubwa sana wa kumfananisha na mwamba wa Lusaka Chota Clatous Chama. Unadhani kwa ubora aliyouonesha Pacome Zouzoua na ubora aliyokuwa nao Chota Clatous Chama, tuzungumze football hapa, watu hawa wawili unawatofautisha vipi uwezo wao binafsi wakiwa ndani ya pitch?
Kwanza ukitaka kujua ubora wa hawa wachezaji, mtafute mtu mmoja anaitwa Haji Sunday Manara. Ndio mtu wa kwanza duniani kumvaisha kiatu Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Haji Sunday Manara.
Manara.
Wa pili, usimwonyee Haji tu kumuuliza, nenda kawaulize shirikisho la mpira barani Afrika ubora wa Chama na Pacome. Na ukitaka ushahidi zaidi, juzi mashindano ya AFCON yamefanyaje? Yamekwisha. Pacome ni mzaliwa wa Ivory Coast. Clatous Chota Chama mzaliwa. Nani alikwenda kuwakilisha nchi yake?
Chama.
Brother, unauliza swali majibu unayo. Chama Clatous kumfananisha na hawa mazwazwazo hawa ni mbingu na ardhi brother. Kwanza ana sifa mbili Chama. Moja, licha kuisaidia timu yake, lakini pia anaburudisha Watanzania. Lakini tatu, pia anawakera Watanzania.
Anaburudisha
Anakuburudisheni, anakufurahisheni na anawakera.
na kuna hapo hapo
Anatuburudisha watu wa Simba, anawafurahisha watu wa mpira, anakwenda kuwakera Watanzania.
watani ama
Nenda kachukue CD. Simba anacheza na Nkana Red Devils ya Zambia.
Nakuelewa.
Nisikilizeni vizuri hapa. Waandishi, kuna vitu tusaidieni. Na ndio maana kazi ya taaluma. Kachukua ile video iweke mbele. Alafu chukua ile video na kuonyesha dakika 80 na something. Mashabiki wa Simba wanapiga makofi, lakini makofi yale kichini chini yale ya kupotea yale. Wanaona biashara hapa imekwisha. Clatous Chota Chama anawanyanyua Watanzania, anawanyanyua wana Simba.
Bonge moja la goli
Namkumbuka ndugu yangu Abdalla Mpenja, Mbaraka Mpenja. Anasema nani ameona kama mimi? Nani alikuwa anasema Simba iendi?
robo finali
Clatous Chota Chama. Ukiacha hiyo nenda pembezoni brother. Katafute kanda Simba wanacheza na AS Vita.
ya Kongo. Mwamba Lusaka kazi yake.
Anapiga cross John Bocco, Haruna Niyonzima kama anaichukua anairuka, Chama anakanyaga kama anakanyaga accelerator vile.
Kamba.
Anaiweka kwenye. Brother, unaniuliza eti Chama na Pacome nani? Nani?
Kwa Pacome amwezi Chama kabisa.
Ukitaka kujua hilo, kwa nini timu ya taifa hayupo?
Si pendekezo la makocha?
Kwa hiyo kuna anapendekeza wajomba zake, anapendekeza wenye uwezo.
Makocha huenda kumuona kwenye
Sawa. Kocha anamchukua mjomba wake, kocha anamchukua dada yake, au kocha anamtafuta mtu mchezaji ambaye alikuwa bora.
ubora.
Huyu hata kwenye nchi yake bora hana. Pacome Zouzoua.
Lakini wanasema kwamba Yanga Chama nafasi ya pati Yanga.
Unajua maisha ya Pacome, maisha ya Pacome ndani ya Yanga kama unavyoona maisha ya maskini alivyokula kwa siku moja vizuri mchana.
Tafsiri yake ni nini?
Unajua sisi watu wali chini chakula chetu mara nyingi matembele, dagaa. Sasa ukitaka kujua shughuli siku hiyo nimeshapata hela yangu ya kuokota huko. Mchana watoto wanapiga changu. Unasemaje huko mtaani atakapopiga kelele?
Lazima pige kelele.
Kwa sababu ameona utofauti. Kwa kama Dar es Salaam Young Africans Pacome kwao watakuwa mali kwao. Lakini sisi kwetu mali ni Clatous Chota
Chama. Kila mtu anapenda chake. Sio bora sasa.
Ubora, nimekupa vitu vitatu vya Chama brother, wewe nipe hata kimoja cha Pacome zaidi ya Yanga tu.
Si mbona ile goli alifunga?
Tena umenisaidia. Chama ameibeba nchi kupeleka timu 4 klabu bingwa barani Afrika. Unaona kata link.
Hebu nikumbushe.
Goli anaopiga Chama sio moja ya sababu kupeleka timu 4 klabu bingwa barani Afrika, 2 klabu bingwa 2 shirikisho.
Kwenye mechi ipi?
Kwenye ile mechi ya AS Vita nchi ya kupeleka timu 4.
Kabisa.
Lile goli angekosa kupiga Chama nchi ingepeleka timu 4.
Hapana.
Wewe mbona unamzungumzia mchezaji mpaka taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu ana mchango wake.
Rai yako nini hawa wanaomfanisha Chama na Pacome?
Niwape tu fursa, niwapongeze kwa sababu ni mitazamo na miono yao hiyo. Wache waendelee tu. Kwa sababu kila mmoja na uhuru wake, kila mmoja na wakati wake. Lakini niwaambie tu wa Tanzania, niwaambie wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Clatous Chota Chama ametoa mchango kwenye taifa hili.
Ametoa mchango?
Kwenye taifa hili. Huwezi kuzungumzia mara 4 mfululizo nchi inapeleka timu 4 ukakosa kumtaja Clatous Chota Chama. Nani?
Kuna.
Blaza, kuna viatu na kuna ndara. Ni vitu viwili tofauti hivi.
Kwa hiyo Ndala nani? Pacome.
Kuna viatu, Kazi ya ndara ni kuvalia tu kwenda msalani.
Na ndala. Basi. Viatu ofisini. Shukrani bwana.
Asante sana.